Ikiwa leo ni Aprili 7 ya mwaka wa 2024, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi. Kabla tujalianza somo letu asubuhi ya leo, nikualike tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya upendo na rehema yako kubwa maishani mwetu. Ninakushukuru kwa namna ambavyo matendo yako makuu hayawezi kuelezeka. Kila mmoja wetu anayo shuhuda ya kuleta mbele yako, na sasa tunakuja tukileta sifa na utukufu mbele yako kwa mambo mengi ambayo umetutendea, hata yale ambayo hatuwezi kuyasema. Hayo yote ni kulisifu na kulitukuza jina lako. Enda nasi asubuhi ya leo tunapoenda kujifunza somo hili katika jina la Yesu, amina. Katika hili somo la leo tunajifunza mada inayosema amani kwa njia ya msalaba. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Warumi sura ya 8 na ile aya ya kwanza. Neno la Mungu linasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, wasioenenda kwa mwili bali kwa Roho. Ikiwa wenye dhambi wanaweza kuongozwa kuutazama msalaba kwa bidii, ikiwa wanaweza kupata mtazamo kamili wa Mwokozi aliyesulubiwa, watatambua undani wa huruma ya Mungu na ubaya wa dhambi. Kwa vile dhamiri yako imehuishwa na Roho Mtakatifu, umeona kitu kuhusiana na ubaya wa dhambi, wa nguvu zake, hatia yake, ole wake, na unaitazama kwa chuki. Unatamani kusamehewa, kutakaswa, kuwekwa huru. Mapatano na Mungu, kufanana na yeye. Je, ufanye nini ili uweze kuvipata? Ni amani ndiyo unayoihitaji, msamaha wa mbinguni na amani na upendo nafsini. Pesa haziwezi kuinunua, uwezo wa kiakili hauwezi kukupatia, hekima haiwezi kuipata, kamwe hauwezi kutumaini kuipata kwa juhudi zako mwenyewe. Lakini Mungu anakupatia kama zawadi, bila fedha na bila thamani. Isaya sura ya 55 na ile aya ya kwanza. Mwendee yeye na umwombe kwamba akuondolee dhambi zako na kukupatia moyo mpya. Kisha uamini kwamba anafanya hivi kwa sababu ameahidi. Ni fursa yako kumwendea Yesu na kusafishwa, na kisha kusimama mbele ya sheria bila aibu wala majuto. Wakati mwenye dhambi anapokuwa chini ya msalaba na kutazama juu kwa yule aliyekufa ili kumwokoa, anaweza kufurahia kwa furaha tele, maana amesamehewa dhambi zake. Akipiga magoti kwa imani pale kwenye msalaba, anakuwa amefika mahali pa juu sana ambapo mwanadamu anaweza kufika. Mshukuru Mungu kwa zawadi ya mwanawe mpendwa, na uombe kwamba asije akawa amekufia bure. Roho Mtakatifu anakualika leo, njoo na moyo wako wote kwa Yesu. Kisha unaweza kuomba baraka yake. Unapokuwa ukisoma ahadi hizo, kumbuka kwamba ni mwonekano wa upendo na huruma isiyoelezeka. Naam, amini tu kwamba Mungu ndiye msaada wako. Anahitaji kurejesha sura yake ya maadili kwa mwanadamu. Unapomkaribia yeye kwa kukiri na kutubu, atakukaribia kwa rehema na msamaha. Hii ni Aprili 7 ya mwaka 2024. Mada inasema amani kwa njia ya msalaba. Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili la kesha la asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nawe sasa na hata milele. Amina.